Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli mara tu baada ya Mrs. Majizzo Elizabeth Michael Mama G maarufu kama Lulu kukiri kwamba alishawahi kuwa kimada, yani alishawahi kuwa kwenye mahusiano na mume wa mtu. Ni katika harakati za kushare experience yake katika mada ambayo alikuwa anaiongoza, yani kwa lengo la kufundisha, kuelimisha. Unafahamu Elizabeth Michael nowadays ameanzisha ile programu ya kuongea na wakwe zake, kwamba kunakuwa na topic pale wanakuwa wanaijadili, lakini yeye Lulu ndo anakuwa ni kama main motivator ama anakuwa ni main preacher, I can say not preacher, ni mhubiri, yani vile anakuwa yeye sasa ndo lecturer, yes lecturer, kwa anakuwa anafundisha pale na kadhalika. Sasa mada ya siku za hivi karibuni ama siku mbili zilizopita ilikuwa very conky, yes, lakini imepata kufungwa usiku wa jana. Mengi sana amepata kuyazungumza na watu wengi sana wamekiri kubadilika na hivyo, huku Elizabeth Michael akisema kwamba si jambo zuri kama uliwahi kuwa kwenye mahusiano na hivyo mume wa mtu ama mke wa mtu ama hivyo, yani kwamba kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye tayari yupo kwenye ndoa yake si jambo zuri, japokuwa ni mambo ambayo yapo na hayatoisha, lakini fahamu kwamba unapowekwa katika nafasi hiyo unakuwa hauko peke yako, kwa sababu kama aliweza kuoa mwingine na kukutafuta wewe, basi kutakuwa na wengine, side chick, main chick, second night, yani wengi sana ambao utakuwa nao. Kwa hiyo ukiendekeza stress, I mean ukiendekeza hayo mambo zaidi utakuwa na depression ama stress, kwa sababu heshima pia inakuwa inapotea. Na Lulu akatolea mfano vitu ambavyo alivishindwa yeye na kuamua kufanya maamuzi magumu ni kwamba ya kuachana na hayo mambo na kutafuta namna ya kutokea, ni kwamba huwa inakuwa inaboa sana the way unaitwa kimada, unaona, kiachana kimada. Lakini pia kuna ile hali kwamba mpo wote ndani, alafu mke anapiga video call anakuambia shh, ama anapigiwa na mke wake anakuambia shh, yani unyamaze, unaona, au anakuingiza kwenye kabati kwamba anahitaji kuongea na mke wake. Unajua vile unaongea na mtu sasa, inakuwaje nipo na mtu mwingine afu naongea na mke wangu, pengine hapo mke yuko safarini anataka kujua nyumbani kuko vipi. Sasa he jamani, anyway, kwa mambo ni mengi sana. Lulu anakuambia alishawahi, amesha experience yake katika harakati za kuelekeza watu namna ambavyo anaweza kuovercome hayo mambo, yana madhara gani na faida kiasi gani, lakini zaidi amesema si mambo mazuri. Yeye alishawahi kukutana na hiko kitu na pia aliomba sana, ilimbidi aingie mlimani afunge siku 21 atafute njia ya kutokea, na hatimaye kweli alitoka, sababu unapoingia huko kutoka huwa ni ngumu sana. Yani inawezekana yani kwamba wewe unatamani kuondoka, lakini yule hivyo akakung'ang'ania ki noma noma, na sio kwamba unakuwa upendo, kila kitu ambacho unakihitaji unaweza ukapewa. Maana kuna wengine nimeona comments zao wanasema kwamba da, sasa Lulu, unajua najaribu kufikiria maamuzi yako kama kidogo yanaingilia akilini mafundisho yako, lakini sana nawaza hela nitapata wapi? Kwa kuna wengine wamefanya kama ni vitega uchumi vyao na kadhalika. Sasa comment ni nyingi sana, huku wengine wakimshusha hadhi yeye Elizabeth Michael mara tu baada ya kuweka ukweli wake kusema da, yani nilikuwa nakupenda, nilikuwa nakuheshimu, kumbe ulishawahi kuwa kimada. Jamani, sasa mtu kushare experience yake na kuongea ukweli kipi bora? Ama ndo hao wasanii wanakuwa huwa hawakosei ama ni nini? Kwa Lulu aliamua kuongea ukweli wake kabisa, lakini watu wamemwakia upande wa comment, though kuna wengine ambao wamemshauri, I mean wamemuelewa na the way walivyo comment ni kama wamefurahia ushauri na kwamba watafanya mapinduzi, na asilimia kubwa ya comment naona kabisa watu wengi sana walikuwa huko kwenye hilo dimbwi, yani kwamba walikuwa wanatumika na waume za watu, oh, whatever, na wake za watu hivyo. Kwa hiyo mengi sana yanakuwa yametokea hapo. Huyu alikuja hapa mara baada tu ya Lulu kumaliza hiyo mada, aliandika tumemaliza salama, mada imenitoa jasho, alafu akacheka. Huyu akaja akamwambia kwenda huko, mtu nilikuwa na kuheshimu, kumbe ushawahi kuwa kimada. Lulu akamjibu akamwambia, yani tena kile proper nifiche uchawi, nyie ndo mnajifanyaga wasafi, kumbe kenge maji tu. Wote tuna dark sides zetu tulizopitia, kwa nini nipingane na ukweli? Nikukumbushe tu wewe ndo umekuja kwa peji yangu, unaonaje ukikwenda wewe mai wangu? Akacheka sana. Kwa unafahamu majibu ya Lulu? Yes. Sasa ndio iko kitu ambacho amekipata huyo kusema kwamba hata alikuwa anamheshimu, sasa sijui heshima ameishusha kwa sababu hata Lulu ameshakuwa kimada. Kwa naona kama amekosea yeye Lulu kueleza ukweli wake kwamba tayari alishawahi kuwa hivyo kwenye mahusiano na mume wa mtu. Na alikaa sana sana sana, lakini baadaye akaona kama da ni disrespect, sina uhuru, nafichwa, nafanya nini, kwa nini nakuwa nafungwa fungwa hivyo wakati nina uwezo wa kuingia sehemu nyingine na nikawa huru zaidi. Kwa hiyo anakuambia kwamba Yani kwa nini? Yani alikuwa yani alishawahi, yani tena ile proper kabisa. Anakwambia nifiche uchawi. Nyie ndio mnafanyaga wasafi, mnajifanyaga wasafi kumbe kenge maji. Tulikuwa anakwambia wote tuna dark sides, yani nobody is perfect. Kila mtu ana historia yake namna ambavyo amepitia, especially miaka ya kwanza 20 huko hivyo, yani kuna historia nyingi sana hapo kati mpaka kufika umeolewa kabisa, umeoa, vingi sana hapo kati huwa vinatokea. Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye huwa yani hivyo perfect anakuwa ni sawa, unaweza ukaviepuka, lakini majaribu kama haya kuingia kwenye ushawishi huwa ina nguvu sana. Unaona? Kwa anakuambia wote tuna dark side zetu tulizopitia, kwa nini nipingane na ukweli? Alafu akamchamba sana akamwambia nikukumbushe tu wewe ndio umekuja kwa peji yangu, unaonaje ukakwenda? Kwa hivyo. Lakini mwingine akamwambia kwamba asante sana Mama G, nimejifunza kitu leo, nina waume za watu tatu. Yaani tuseme anakwambia na waume wa watu watatu, anakwambia niliwapanga naenda waacha wote. Amekiri kwamba somo limemuingia, kwa hiyo aliwapanga wanaume za watu hao watatu, yani wanaume za watu tuseme. Kwa anaenda na waacha wote, legend huyo. Lulu akasema legend, then akaweka vimoji vya kucheka. Huyo hapa anasema moyo wangu nafunga jiwe ili nisimpe kichwa huyo kiumbe, kuanzia sasa sitawafuatilia wake wenza. Unafahamu Lulu katika harakati zake pia za kuzungumza amesema kwamba unafahamu yeye pia yupo kwenye ndoa, kwa hiyo pia ameelezea namna ambavyo situation hiyo endapo ikimtokea katika mazingira hayo kwamba tayari yuko ndoa, alafu yani kwamba ni hivyo kwamba mwanamume, unajua madhaifu ya wanaume kwamba yani mtu hata kama hayupo lakini kuna zile hisia zinakujia kwamba da huyu atakuwa kama ananicheat hivi, alafu ukaanza kufuatilia. Kwa Lulu anakuambia mimi hata siku moja siwezi nikajaribu kufuatilia, na hata kama nikifuatilia siwezi nikadili na wale wanawake kule, yani wale wanawake wale wengine siwezi nikadili nao, nitadili na Source, kwa sababu end of the day yeye Source mume wako ndo anajua kabisa kwamba yani mimi nipo na mtu mwingine, na yeye ndo ana uwezo wa kukataa bana, kwa sababu sometimes hata sisi wanawake pia kuna kale katabia ka kutuma proposal, maombi pia. Siku hizi sio wanaume tu ambao wanapeleka maombi, hapana, hata wanawake pia wanapeleka. Kwa kuna uwezo kwamba okay, mimi mtu fulani ameni hivyo ananihitaji, lakini nina mke, ana uwezo wa kukataa, unajua. Kwa hiyo hivyo ni kwa kudili pale nani ni main yule ambaye main source ambaye ni nani, nimekuwa msema yeye hafuatilii kabisa wala hana habari, na amesema kabisa kwamba endapo ukiwafuatilia ni stress tu, yani stress. Ndio maana huyo anasema kwamba sitawatafuta wake wenza, yani nakwambia moyo wangu nafunga jiwe nisimpe kichwa huyu kiumbe, kuanzia sasa sitawatafuta wake wenza. Ukiwatafuta wale, ukiwadisi, ndio yeye anazidi kukuburuza, unaona. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekizungumza huyu hapa. Anasema ushauri ni mzuri kwa kweli, ila sasa tatizo nitapata wapi hela? Anasema sema na amini. Lulu akasema hapa sema na tumbo lako, alafu akacheka. Huyu hapa akamwambia mkwe utatrend kichwa cha habari, Lulu akiri kutoka na mume wa mtu. Lulu akacheka asema ni msanii pekee ninaye trendigi kwa kutrendishwa, wala sina haja ya tukio aise. Huyu hapa akasema kwamba yani nimeplay nikaeka sauti kubwa mume wangu asikia, napenda hivi vichuchu saa 6. Lulu akacheka sana akasema mmeamua kunigombanisha kabisa. Huyu hapa akasema hivi kutoka kunitumia hela, hivi katoka kunitumia hela ya chakula, haki natamani nirudishe. Lulu akamwambia hiyo weka, anza process kesho, uchaga umeingia kidogo. Mwingine akamwambia nimekuelewa dada yangu, sasa mimi nipo wa mwisho, kwa hiyo natafutwa na main chick na side chick, ila jamaa ananipenda. Lulu akasema tumekubaliana hakuwa wa mwisho, ni swala la muda tu, hakuna wa mwisho. Lulu hapo amezungumza, alisema kwamba katika hayo hakunaga wa mwisho, yani hakunaga wa mwisho. Ni kwamba kadri anavyozidi kukuzoea kuna nafasi ambayo anakuweka kwamba kule na mke, kwa unakuwa kama ni mke msaidizi, alafu anaongeza mwingine side chick. Unaona kwenye side chick hapo kuna mwingine tena anakuja anaongezwa. Kwa hiyo yani mnakuwa mmepangana ama mmepangwa kisawasawa, kwa hiyo hakuna wa mwisho kabisa. Huyu hapa anasema Mama G the she party that shit heart kibabe. Huyu hapa anasema you know she party, yani pale kwamba anapigiwa simu na nani na mke wake, afa anakuambia shh, nyamaza, au anakuambia nenda bafuni. Endapo akipigiwa video call anatafuta namna ya kukuficha ili mradi tu hivyo. Kwa Lulu anasema ile kitu inaumiza sana, ndio ilomfanya yeye afanye nini aweze kumove on, lakini alikuwa anashindwa, mimi nifanyeje ili niweze kuondoka hapa. Akaamua kuomba sana, akasali sana, akafunga siku 21 na hatimaye akafanikiwa.
Sasa alivyomwambia kwamba ile she part naumiza, ni ile kitendo cha kunyamazishwa kama simu ikiingia ya mke wake. Na kwambia ina hati kibabe. Lulu akasema inauma mno. Yaani unaweza ujiulize una kasoro gani. Hii kitu inakuharibu kiakili pia. Kuna confidence unapoteza. Huyu hapa anasema ila binadamu bana. Umesema ukweli waropokwa. Ungekana waropokwa, ungekana hujawahi still wangesema. Lulu akasema nimewa prove wrong, wanatakaga tu act msafi ili wajifanye wanakujua. Mimi sina baya na waanikia wenyewe, wakija kuongea inakuwa marudio. Huyu hapa anasema umenigusa Mama G. Nauma hiyo kitu pale unaambiwa shuka kwenye gari, wife anapiga video call. Lulu akacheka akasema mapito ni mengi. Huyu hapa anasema mkwe ujengewe sana mposta pale pembeni ya Shujaa. Lulu akasema mliweke na kofia kabisa, maana pale jua likiwa kali. Huyu anasema mwingine hapa alijaribu kuelezea naye akawa anasema kwamba ni na kweli, anyway, na kweli kupanga ni kuchagua Mama G. Kuna dada alikuwa beki tatu akaanza kutembea na mume wa bosi wake. Bwana bosi akaachwa vibaya, manyanyaso, kipigo, kisa beki tatu mpaka akafukuzwa. Baadaye beki tatu akawa mke akapata na hivyo kabebi. Baada ya hapo akaletewa beki tatu na yeye. Mziki ukahamia kwake akafukuzwa. Kwa hiyo unajua ile ni kwamba hakuna wa mwisho. Yes, ndio kwa hiyo anajaribu kutoa mfano wake kwamba yani kuna dada alikuwa ni beki tatu akaanza kutembea na nani? Na mume wa bosi. Unajua. Sasa bosi akaachwa, unaona? Yes, vibaya, manyanyaso, akapigwa sana kisa yule beki tatu. Na baadaye akafukuzwa. Sasa beki tatu akawa mjamzito, akawa mke sasa, akapelekwa kwenye ile, yes, akapelekwa kwenye ile main kabisa. Akawa hivyo, akapata ujauzito, then akazaa mtoto. Baada ya hapo akaletewa na yeye beki tatu. Kwa beki tatu alivyoletewa yule bwana akaamua kubaki kwa kurudi, yani tuseme akaamua kuendelea sasa na beki tatu mpya, akahamia kule kwake kabisa. Kwa yule beki tatu ambaye alipregnatiwa akafukuzwa. Kwa hiyo ni wawili ambao wamefukuzwa. Beki tatu mwingine kaja, mchezo unaendelea naye pia hivyo, atafukuzwa, atakuja mwingine. Kwa haya mambo jamani huwa yapo. And of course visa kama hivyo huwa ni vipogo mara kwa mara na haviwezi kuisha kama ambavyo Lulu anasema. Ila tu tutambue kwamba si mambo mazuri. Kwa kabla hujaanza, jua kwamba kabisa nafanya kitu ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini hata mimi pia kinakuwa inakuwa nimejishusha thamani mimi mwenyewe ama kutojirespect. Na huyu hapa anasema kwamba gun still it's nothing to him. E.g. atamnunulia mke Jeep, side chick IST, viti so you can. Na anamwambia kwamba wanawapaga wake zao vinono, hawezi kukupa wewe, si unajua unaweza kwenda kutumia na kiposongo, mke ana uhakika naye. Hii jenda ina mahesabu nyie. Mwingine akasema hapo kwenye mke kugongana na side chick, anaweza kuta side ni rafiki yako kabisa, unajikuta tu hivyo. Lulu akasema unaweza kumtafuta ila sio kwa ugomvi, yani unaongea naye in a way mpaka anajiona yeye ndo mjinga. Ila mimi hata awe dadangu nitamwangalia tu, mwisho wake unakuwaga konki nyie, wala hauhitaji maongezi mengi. Na Lulu alivyosema kwamba unaweza kukuta Saida ni nani? Ni rafiki yako wa karibu sana. Yani hivyo unajikuta da uko so disappointed. Sasa anakuambia unaweza ukamtafuta lakini sio kwa ugomvi, na unaongea naye tu kawaida mpaka yeye mwenyewe. Unajua kuna ile kuongea kwa mtu kistaarabu mpaka anajiona yeye sasa da kweli kabisa, hadi ana feel shy hata kukutana na wewe ama kuongea na wewe tena. Lakini yeye anakuambia yeye hata awe dada yake ndo amemfanyia hayo mambo, yani kwamba dada yangu mimi blood kabisa ndo amedate na nani na mume wangu, yani anakuambia nitakaa tu nitakuangalia hata kama nikijua, sitokwambia wala sito act kama najua. Kwa atakaa tu atakuangalia, mwisho wa siku unakuaga konki, wala hauhitaji maongezi mengi. I say vitu ni vingi sana hapa. Yes. Huyu hapa akasema Lulu na swali. Sorry, hapo mwishoni umesema we should stress the man. How do I do it? Of course, hiki kitu pia alikisema. Huyu hapa anasema Maji, mimi niko naye miaka 7 na ananipa raha zote za dunia hii, lakini sijawahi kuwa na amani moyoni. Lulu akamwambia I feel you, zile raha zina gharama yake. Na ndo hiyo kuishi kama unauza pembe za ndovu ama madawa ya kulevya. Kwamba yani lazima tu hautokuwa na confidence, yani kwamba yani hauna ile hali ya kujiamini popote pale utakapo, na hauwezi ukakaa naye open space, vificho vificho, yani hivyo.
Kwa kuna raha lakini pia kuna gharama, kuna karaha zake hiyo kama unaishi kama mhalifu, unaona. Huyu hapa anasema jamani, hiyo kitu acha kabisa. Huyu mko kitandani unaambia wife anapiga video call, nenda chooni. Lulu akasema kuna hao wanatakaga kuonyeshwa mpaka uvunguni huko chooni, si afadhali? Yaani unaingizwa kwenye kabati kama movie nyie. Yes, kwa Lulu akasema hiyo topic imefungwa, lakini kuna nyingine ambayo ataiendeleza kwamba kuna wengine wamelalamika eti wake za watu ndo mabingwa kuchukua waume za watu. Haya sasa. Kwa hiyo ni Lulu huyo amejaribu kuexplain huku akishare experience yake kwamba na yeye pia amewahi kupitia katika hayo mambo, na amesema kabisa kwamba hawezi kuficha kwa sababu sio uchawi, ni mambo ya kawaida, na wao wasanii sio kwamba ni perfect kivyo kwamba hawana dhambi wafanyagi makosa. Hapana, hayo ni mapito tu ambayo kila mmoja anayapitia. Lakini zaidi amesema hata kama ikitokea hivyo au hata kama sasa hivi yupo hivi, tunajua yupo kwenye ndoa, akwambia hatofuatilia. Yaani hato kabisa, hatochunguza kabisa kutaka kujua mume wangu yuko na nani huko, hataki kabisa stress na issue nyingine kama hizo. Na hata kama akijua imetokea tu in case amejua kwa bahati mbaya, basi wala hatohangaika, hatomuuliza wala hatofanya, atabaki tu anamwangalia na kadhalika. Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph.